Naam, asante sana Nimrod. Na ni vizuri kusema kwamba ulisomea hapa, ni vizuri watu warejee nyumbani. Kwa hivyo tutakutarajia au tutakutarajia utembee hapa. Na mahali ambapo nimesimama sasa, nataka kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi ya uchukuzi haswa wa bodaboda. Hapo juzi tumeweza kufanya hadithi ama tumeweza kuangazia masuala ambayo labda inawahusu na tukaona kwamba kuna wengine wako pale hospitalini lakini hawana malipo ama hawana hela za kulipa, na pia tunajua bei ya mafuta imeenda juu, bei ya gharama ya maisha pia imeenda juu, lakini nimefahamishwa kwamba kuna baadhi yao ambao wamejiunga kwa kikundi na sasa wanajaribu kuwa wakiweka hazina. Kuongea ukweli, mtu ambaye anaweka hazina leo basi kesho hatakosa. Na nizungumze tu na baadhi yao tuweze kujua mbona wakaamua kuwa na hazina kama ile. Labda kwa kifupi uniambie unaitwa nani na uniambie wewe unafanya kazi gani haswa, alafu niambie mbona mliamua kufungua ama kikundi cha kuweka hazina.
Naitwa John Mbugua Waithaka, Chairman Nyeri Central Boda Boda Welfare. Na sisi ni kikundi ambacho tulijiunga kwa baada ya kuona matatizo na masida ya watu wa pikipiki ambao wanaanguka, wanapata ajali, wanalazwa hospitalini, baadaye wanakosa pesa ya kuwatoa, then wanafanya harambee. Sisi tukajiunga na tukajitengeneza. Sasa sisi ni kikundi kimoja ambacho huwa kinagharamia mtu wetu wa bodaboda akipata ajali ama akuwe na jambo lolote limefanyika kwake ama akikufa. Hii ni kikundi ambacho huwa kinawasaidia.
Na labda unieleze mna save pesa ngapi labda kwa siku ama mtu anafaa kutoa pesa ngapi ili aweze kujisaidia?
Katika hiki kitengo chetu kina pesa mara mbili. Kuna kitengo cha kusave pesa za kujikimu kimaisha na kuna kikundi cha kuna upande mwingine wa kusave pesa ambazo huwa tunaziita za emergency, ya kwamba mtu wetu akipata ajali kama siku ya leo, hatuna wakati wa kuitisha members pesa, huwa tunaenda kwa account tunatoa, then tunarudisha baadaye.
Labda pesa ngapi mtu anafaa kutoa ama anatoa labda haswa kwa jambo umesema la busara la kusave saving ama ambao mnaweka kama hazina, pesa ngapi kila mtu anafaa kutoa?
Kila memba wetu huwa anatoa 20 kwa siku, na wakati tunaenda kwa mkutano huwa tunatoa kwa 100 tukienda kwa mkutano.
Naam.
Yeah.
Labda watu wote ambao wako Nyeri wa bodaboda, hata najua hapa tukizungumza tunaona wakipita wote hawa wamejiunga na kikundi ama wanaweka pesa labda za matumizi ya baadaye.
Bahasha. Kuna sasa sisi kama kikundi hiki kwa Nyeri kuna watu wengi wa bodaboda, lakini vile tulijitazama waliopenda kujiunga nasi ndio huwa tunaenda pamoja na wao, sio wote, lakini kunao watu 248.
Naam. Labda nizungumze na mwenzako hapa, nataka uniambie unaitwa nani na uniambie ama wewe unawekanga pesa ya hazina ama unafanya savings.
Kwa majina naitwa Stephen Kariuki Karimi na ni treasurer ama mweka hazina katika hii kikundi ya Nyeri Central Boda Boda Welfare.
Labda wewe unafanyanga savings, unawekanga savings wewe?
Kawaida nikiwa kama member na save 20 bob per day.
Na labda hizo pesa 20 labda inakaa pesa ndogo na sijui ama ni nyingi, wewe inakusaidia ama inasaidia wewe personally ama wewe binafsi umewahi saidika na pesa hiyo ambayo unaweka kama hazina?
Hizi pesa tunatoa 20 bob haijatusaidia kwa saa huu, lakini ni pesa itatusaidia baadaye. Ile inatusaidia tunatoa 300, hiyo tunaita emergency ama pesa ya wakati kuna shida. Ukipatwa na shida, pengine mtoto amegojeka, wewe umegojeka, hizo 300 ndizo tunatumia. 300 tunampea memba wetu. Kama ni mtoto ama bibi tunampea shilingi 200, na kama ni mzazi wa pande zote mbili tunamsaidia na shilingi 100. Yeah.
Naam. Nikimalizia, hebu nieleze, kuna baadhi ya watu ambao labda wa bodaboda wanafanya pia biashara ndogo ndogo ambao hawajajiunga na vikundi, haswa hata hii kikundi yenu, labda kwa nini kuna baadhi ya watu ambao hawako pamoja nanyi?
Ina depend juu kuna lingana na vile mtu amekaa hii town. Kuna vikundi zingine zinafunguriwa, wewe ukijiingiza kwa zile vikundi unakuta pesa yako inapotea. So hiyo ni kitu moja ama jambo moja linalofanya watu wasiingie kwa hii kikundi. Lakini watu wengi tulianza tukiwa wengi, wengi wakatoka, saa hii wana join kuonekana ile kikundi iko sawa.
Naam.
Asante sana. Haya basi, Nimrod, umesikia katika kaunti hii ya Nyeri baadhi ya watu tu wakisema ama viongozi ambao wanaongoza watu ambao wanafanya kazi hii ya bodaboda wakisema wao wanaona umuhimu wa kuwa wakihifadhi pesa ama wakiweka pesa hazina. Ni muhimu niseme shilingi 20 kila siku ndio ambao wanaweka ambao wanatumia baadaye. Na pia niseme kwamba wamesema kuna watu ambao labda wanaona kuna ulaghai, na niseme kwamba haswa watu ambao wako kwa biashara ndogo ndogo wasipojiunga kwa vikundi inakuwa ni vigumu basi kuweza kuweka ile pesa pamoja, haswa ukienda shilingi 20 kupeleka kwa benki kila siku, labda anaona ni kama haiwezekani, lakini wakijiunga vikundi basi wanaweza kufanya mambo kama tulivyosikia, kujisaidia, kusaidia wazazi, kusaidia bibi zao na pia watoto. Nikirejesha kwako kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Martin Munene, asante sana kutoka kwa wakazi wa Nyeri. Na niarifu tu kwamba pale katika kaunti ya Nyeri kuna shule moja tajika tu inafahamika kama Nyeri Baptist High School. Ni hayo tu kutoka kwa timu nzima hii kuhusiana na masuala ya mada yetu akiba haiozi.